Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Mtangazaji wako ambaye unaye katika siku ya leo naitwa ni Muteba. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Kama ni mara ya kwanza kabisa umefika ndani ya chaneli ya Muteba TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, endelea kushare au jabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Karibu sana. Leo tuna habari nyingi ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Naam, habari ambayo tunazo ni kuhusu wazalendo ambao waliweza kuonekana Bukavu. Hizo ndizo habari. Lakini sasa hivi wanaanza kusema kwamba hao sio wazalendo. Hao sio wazalendo ambao walikuwa Bukavu, ni M23 ndo walifanya mbinu zao. Tutaingia kwenye mada hiyo na mpaka sasa kipi kinachoendelea Bukavu. Lakini tutakwenda kuangalia tena habari zingine kule Ituri, wale watu 35 waliofariki, kipi kilichoendelea na mpaka sasa serikali inafanya nini kwa wale watu ambao wanazidi kufariki katika siku kila siku, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Lakini pia tutakwenda kugusia habari zingine za Luvungi, kile ambacho kinachoendelea maeneo za Luvungi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Tangu General Ngoma Nzito alivyoingia Luvungi, basi tutafuatilia habari zake zinaendeleaje na kazi gani kwa sasa anaoifanya maeneo hayo. Lakini habari zingine ambazo tunazo Uvira, kile ambacho kinachoendelea, kongamano kubwa inaendelea maeneo hayo, au kutokuelewana maeneo hayo inaendelea kati ya wazalendo lakini pia na watu wengine mbalimbali. Hapo kuna wazalendo ambao bado hawajapokea pesa zao. Pesa zinapotolewa wengine wanagandamiza wengine maeneo hayo ya Uvira, lakini pia silaha zimekuwa nyingi maeneo hayo. Lakini pia msemaji wa CNPSC aliweza kutangaza baada ya kukamata yule M23 na kumpeleka Luvungi, kumeweza kuongeleka kwamba bado kuna wazalendo wengi ambao wanapatikana maeneo za Uvira ambao wako distraire, yani hawafanyi kazi, wengine wao wanaikalia pombe na mambo mengine. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, meza ya duara uko naye Muteba ambaye nazidi kukupa habari moto moto kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Lakini pia kutakuwa habari zingine ambazo baadhi ya M23 ambao walikuwa kule Lumangabo na kupelekwa kabisa, wameweza kufanikiwa kutoroka na kukimbia kabisa, kwa sababu tena wengi wao hawajui hata Kiswahili. Wengine wao wanajua tu Lingala. Ni baadhi ya FARDC ambao waliweza kukamatwa, waliowakamataga hapo maeneo za Goma, lakini kwa sasa wameweza kufanikiwa kutoka na kuja kujiunga na wazalendo. Lakini pia kuna vingine vikosi vya FARDC vimeweza kujiunga na wazalendo. Kwa hiyo karibu sana. Leo tuna taarifa nyingi sana kama ulivyokuwa unasikia nilivyokuwa kwenye utangulizi hapo. Taarifa ni nyingi sana kupitia chaneli ya Muteba TV. Endelea kujabone, utazidi kupata habari zaidi. Tunaanzia habari zetu maeneo zile za Bukavu. Habari zinazovuma Bukavu kwa sasa ni kwamba wale walioonekana Bukavu sio wazalendo. Hizo ndizo habari tunazo, kwamba sio wazalendo, ni M23 ambao walifanya hizo puchi zao. Lakini niweze kuambia ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hizo zote ni mbinu za adui ambazo adui anasema ya kwamba wale walikuwa ni M23 sio wazalendo. Sasa kama sisi shene ya wazalendo TV ya Muteba TV ambayo pia ni ya wazalendo inafanya kazi kwa niaba ya kila mkongomani na kwa kila raia na kwa kila mtu duniani, ni kwamba wale waliopatikana pale Mpanzi wale ni wazalendo. Tunarudilia, wale waliopatikana pale Mpanzi ni wazalendo. Sasa adui kawaida yake huwa anageuzaka, anaona ile aibu ya kwamba wazalendo tayari wamefika Bukavu, ngoja tugeuze kesi. Kawaida ya adui au M23 pamoja na Wanyarwanda wote ambao wako DRC wanatumikisha uongo. Tunarudilia, wanatumikisha uongo sana kuliko ukweli. Wale ni wazalendo wa CNPSC, wakati waliingia ni wazalendo kabisa, na tuna ushahidi wa kutosha na wa kuonekana kwamba wale ni wazalendo. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wanarusha bima voice, oh, wale sio wazalendo kabisa. Wewe unatumwa na M23 kuchafulia wazalendo jina.
Wale ni wazalendo na kazi inasonga mbele, na mpaka sasa wazalendo bado wapo Bukavu. Ndio maana M23 wanaona sisi tusije tukaibika, ngoja tugeuze kesi. Kesi hiyo ni ya kwenu, lakini channel ya Muteba TV inazidi kuwapa habari za kweli, ni kwamba wazalendo bado wako Bukavu na wale ni wazalendo wala sio M23. Hakuna hata siku moja ambapo M23 akajigeuza mzalendo, hata siku moja, na haitawezekana. Na hata akijigeuza anaonekana, M23 wanajulikana na wazalendo au kila mkongomani anajulikana. Kwa hiyo ukimwona tu mtu anasema huyu sio yeye. Kwa hiyo taarifa za Bukavu ni hivyo, wale ni wazalendo. Tunakimbia moja kwa moja na taarifa zetu zingine ambazo na uchambuzi ambao tunao katika siku ya leo, maeneo za Uvira. Uvira silaha zimeweza kutapakaa na kutokuelewana ndani ya wazalendo kunaonekana. Kuna baadhi ya pesa ambazo zinatolewa lakini wengine wanagandamiza wengine, kama tulivyowapandishia taarifa zingine na mahojiano yaliyokuwa yanaendelea. Kwa hiyo ile yote ni mbinu fulani ambayo ya kuweka watu wazubaa ili adui aweze kuingia. Tukumbuke kila siku M23 na AFC M23 na wengine ambao wanajulikana kama vile Twirwaneho, wanapiga vita, wanataka washike tu mji wa Uvira. Kwa hiyo akili zao zote zinachanganyikiwa, wanataka wakamate Uvira. Kwa hiyo tuweze kuambia wazalendo wote wanaopatikana maeneo hizo za Uvira, tuwaambie kupitia channel ya Muteba TV na maoni za watu, tuache kuzubaa, tuache maswala ya kupotezea. Inatakiwa tupande kufront tukafanye kazi, tupande kufront tukafanye kazi, kwa sababu adui ambao hawa Twirwaneho pamoja na AFC M23 wanalilia sana mji wa Uvira, na unajua kwamba Uvira ikiingiliwa tayari kutakuwa ni hatari kubwa sana, litakuwa ni vigumu sana kuweza kuendelea tena na habari zingine mbele. Itakuja kuwa hatari hata kwa Burundi, itakuwa hatari kwa Wakongomani, hali itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo wazalendo ambao wako hapo Uvira tuwe makini sana, tuache kujistrere wengine, tuache kuzubaa, distraction tutoe, kwa sababu kufanya kazi ili Kongo yetu ibaki ndani ya mikono ya Wakongomani. Tumeona juzi na jana wamekamata M23 maeneo hayo. Naam, tumeona juzi wamekamata M23 maeneo za Uvira na kumpeleka moja kwa moja Luvungi. Lakini watu wengi sana wameweza kutoa comment. Wakasema mnapokamata mtu kama huyu, haiko mtu wa kuachia. Haiko mtu wa kuachia kabisa, anakuwa huru, anakuwa anasamba kwenye vyombo vya habari. M23 wakikamata Wakongomani wanafanyaka tu jambo moja. Kwa hiyo tunasema kwamba raia wamelalamika sana kwa yule M23 aliyeonekana alikamatwa kama vile aliachiwa huru, ameonekana kwenye vyombo vya habari. Sasa akiachiwa basi au akifungwa tu baadaye atakuja kuachiwa, na wengine wanakuwa wanasema hawa Wakongomani bwana ni hivi na hivi. Kwa hiyo natakiwa kufanya jambo moja, unapokamata M23 jueni namna gani ya kutembea na yeye. Nafikiri kila kitu kinaendelea kuhusu channel ya Muteba TV, nafikiri wakubwa wananyelewa. Hiyo ni malalamiko ya watu. Lakini Uvira M23 wameshatuma watu wao. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wapo pale. Kwa hiyo wanakuwa wanajipanga na watu ambao wanatumwa, wengine ni wakongomani kabisa. Unakuta ni wakongomani ambao wako hapo, wanatumwa na Buela, wanatumwa na Buhivi ili kusumbua watu. Kwa hiyo watu wawe makini maeneo hizo za Uvira. Na mkurugenzi wa CNPSC msemaji ameweza kuzungumza na kusema wazalendo ambao wanakaa Uvira kwa kunywa pombe, kwa kulewa, kwa kufanya hivi, wawe makini sana. Inatakiwa wazalendo wapande kufront wakafanye kazi, wasikae maeneo hayo kwa kutafuta bumataksi au kutafuta bubitu fulani. Sisi ni Wakongomani, lazima tuwekane sawa kwa kile ambacho kinachoendelea, na ndio maana tuna TV za Muteba TV ili kuwekana mambo sawa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, habari za Uvira zinakuwa zimekomea hapo. Tunakimbia moja kwa moja maeneo za Rumangabo.
Rumangabo ni kambi ya jeshi ya wa M23 ambao ni waasi. Rumangabo kumeweza kukimbia watu takribani 25 ambao ni Wakongomani, wamefanya nguvu sana kutoka maeneo yale. Hebu tukafate tuwasikilize, watakuwa wanaongea Lingala, lakini pia tutakuja kuambia tusikie habari kutoka Rumangabo na walivyotoka kule na mpaka wamekuja kujiunga na wazalendo na pamoja na FARDC. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu halali na taarifa kamili kutoka chaneli ya Muteba TV. Usibanduke, tungali kwenye meza.
Mbote na bino nyonso, en tout cas toza vivant, biso bango oyo toza na maboko ami na biso, tocomoki deja na maboko ya M23. Kuna tozalaki na Rumangabo, pasi na pasi ezalaki nde torture moko ya haut niveau. Awa en tout cas tokomi na mopepe ekomi koleka biso, tokomi pa na biso, tolie, tolali, tolamuki, en tout cas na makasi nyonso, makasi ya Nkolo Nzambe na bandeko na biso bazalendo, en tout cas na général Nzambe abatela ye na façon nyonso atambwisi biso awa ti tokomi awa ti lelo toza boye, eza na maboko na ye, toza na maboko na ye, na Nzambe apesa ye bomengo mingi na place nyonso bozolanda biso bango oyo biso tozali biso tokufi te, toza vivant, tocomoki na maboko na bango, mais maboko nyonso eza na maboko ya Nkolo Nzambe, makambo nyonso. Kombo na ngai Lieutenant Mwamba Mukalay Delphin, partout bayebi unité ya 13e régiment na Lubumbashi na kati ya GR.
Ngai Adjudant Putu Kalamba Caleb, nazokumisa Nzambe ndenge akomisi biso awa jusqu'à présent. Tozalaki na maboko ya monguna, tocomoki ye vraiment na ndenge moko ya koloba te. Nazopesa bino courage, soki oza mpenza vraiment Congolais, obondela mpona biso nyonso. Toza nazanga moko te, toza ebele, bamosusu mpe batikali, bamosusu mpe toza na bango.
Ngai premier sergent major Miano Sabuke Lazare na kati ya 11e brigade na première compagnie ya makapitaine Masasi. Bandeko na ngai, bomona ndenge tokomi. Ezalaki makambo ya mboka, ezalaki mpona na nini na biso te, volonté na biso te. Me tonyokwami, bato bakufi, bato bakufi, tala nzoto ndenge ekomi. Soki ezalaki mpona baninga toluka moyen tobima te, ntango mosusu mpe tongai tozala na vie te, mpo tokomi deja bamoribond. Botala kaka ndenge tozali, tokomi bamoribond. Me ya solo, eloko bandeko na biso bazalendo basali mpo na biso, ata président de la République ozoyoka makambo oyo, kotika bango te, kotika bango ata moke te, mpo biso tozalaki mpe likonzi ya mboka, tosaleli mboka mpe mbula ebele. Me eloko oyo ezwaki biso, bon, eza mokili. Soda ndenge asi alapa ndai na se ya nzete ya drapeau, oyo nyonso akokutana nango akozala subi nango. Soki akufi te, tozali tokokoma bandeko na biso ba. Awa naza na litondi doke litondi moko ya kosakana te, me nzoto nde eza malamu te. Oyo bokolanda ngai, toza koya, bakosunga biso tokokoma. Merci na bino.
Ngai soda deuxième classe, nauti na kati ya Rumangabo banda le 27 janvier 2025. Namoni pasi makasi na kati ya mboka ya Rumangabo, me lelo nabimi na kati ya maboko ya banguna, naza awa na maboko ya bandeko na biso bazalendo nde basali mpo nazala boye. Nalingaki nakufa, me nakokufa lisusu te. Bandeko na biso ya FARDC, bomona biso nde tokomi, tonyokwami fort, totamboli na parc, nasali 5 jours namelaka mai te, masuba na ngai nde mai na ngai, nasuba nazomela. Me lelo nameli mai, nalie, nalali bien. Me eloko mosusu nazoloba, Fatshi, pesa bandeko na biso bazalendo bomengo na chance ya mingi. Nasepeli fort lelo. Kombo na ngai Nyengele Chizanga Augustin, na kati ya 11e brigade RR intervention rapide na 2e compagnie.
Kombo na nga Kayemba Ilunga Gelor. Nga nasepeli makasi, donc place nabimi nauti na liwa, bandeko ebele bakufi, me biso Tobimi, Nzambe abateli biso ti tokomi awa. Bandeko na biso babateli biso, bazalendo babateli biso ti nde tokomi, bakomisi biso esika tokomi awa. Tolie, tomeli, donc mwa force ezongi. Donc soki omoni biso kolela, mais président kotika bango te. Toza mwa général awa nde abateli biso, donc tozwi na force, eloko nyonso tozangaki tozwi yango awa. Eloko ya koloba eza te. Bandeko na biso, botala biso nde tokomi, eloko ya kolia eza te, ya komela eza te, mais Nzambe nde asali mpo tokóma. Ngai naza na 23e brigade, 23e brigade ya 3e bataillon. Ngai Kayemba, Kayemba Ilunga Gelor.
Ngai soda Ngamala Kwilu Ojas, nasepeli mingi na bandeko na biso bazalendo ndenge babateli biso ti tokomi na esika oyo. Touti na esika ya pasi na maboko ya bangunia, moyen eza te, liwa eloko pamba, koboma eloko pamba. Bandeko na biso bazalendo babateli biso, bazwi biso ti bakomi na biso awa. Nasepeli na yango. Président asimba bango ndenge asimbaka bango, atika bango te.
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tumerudia kwenye meza ya duara ya Muteba TV. Kama kawaida tunapokupa taarifa moto moto, ujue kwamba tunaongeleaga kitu ambacho tunacho uhakika. Hawa ni FARDC. Hawa ni FARDC ambao walikamatwa na M23 depuis kipindi cha vita ya Goma, wakati walikamataka Goma. Wengi wao hapa ni wanajeshi kutoka huko Lubumbashi. Nafikiri watu wa Lubumbashi wako hapa wanawajua. Hawa ni wasoda kutoka Lubumbashi, wengi wao ni kutoka Lubumbashi na wengine kutoka maeneo mengine. Wanasema hivi, walikuwa nateswa sana pale Rumangabo. Walikuwa nateswa sana pale Rumangabo. Hakuna kula, hakuna kunywa, ubaguzi wao. M23 wanakaa kila siku wanasema sisi ubaguzi hapana, hatupendeki ubaguzi, lakini wanabagua Wakongomani ambao wako M23. Wao ndio wanakuja kuwakamata, wakiwapeleka kule inakuwa tena kelele na vurugu na kuwabagua, hawali wanagonda. Angalia hawa wamegonda ni FARDC. Kwa hiyo wamefanya nguvu na wanashukuru wazalendo popote walipo ya kwamba waliweza kuwasaidia. Wametembea siku 5, wanashuhudia kula hakuna, maji hakuna kunywa, mtu hanywi maji siku 5 kwenye pori anavyokuwa anashuhudia hapo. Lakini kwa sasa anasema wana angalau kidogo kwa sababu wako mikono ya wazalendo, wanakula na wanakunywa na ni vizuri. Na wandugu ambao wako maeneo za Lubumbashi, hawa ni wandugu ambao ni wanajeshi ambao wako kwenye mabatayo za kule Lubumbashi. Kwa hiyo tumewarusha hapo, kama wanasema hawajakufa bado wapo na wako wanapumua, wako sawa kwa uwezo wa Mungu. Na wakasema kwamba ni wengi sana wapo huko Rumangabo wanateseka, wakongomani ambao wanakamatwa. Afu tuwaambie wakongomani wengine wote ambao wanapatikana popote, M23 wanakamata wakongomani, wakiwapeleka kule ni kwenda kuwatesa, wengine wanawaua, hawawapasha hata mafundisho, hakuna chakula, wanawabagua. Afu wao ndio wanabakia kila siku, hatutaki ubaguzi, alafu jeshi lao lina ubaguzi wa ajabu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, hizo ndizo habari za huko Goma pamoja na Rumangabo na kile ambacho kinachoendelea. Endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine ili uzidi kupata taarifa moto moto kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Adui M23 anapenda sana na anajipanga sana ili akamate tu Uvira, ndugu msikilizaji na mtazamaji, lakini ni kitu ambacho hakitawezekana. Tunawaomba wazalendo wote, ni wito wa raia ndio wanaosema, wazalendo wote mkae na umoja popote walipo, na hata watu ambao walikuwa wanasaidia wazalendo popote mlipo. Watu wengi wamejisahau. Ulikuwa unatoa kidogo kwa ajili ya wazalendo, umejisahau. Watu wengi wamerudi nyuma, wameacha kuendelea. Kwa hiyo tuendelee kuchangia wazalendo ili wazidi kukaza maeneo hayo. Kuna wazalendo wengine maeneo mengine wana hata mtandao wa simu hakuna, lakini wanagombania nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini na kile ambacho kinachoendelea pale DRC tutazidi kukwambia, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV. Tuache kusikiliza mahabari za adui, tuache kusikiliza uvumi wa adui. Adui kawaida yake ni kudanganya, kutuma mavoice za uongo, kuedit watu kwamba tumekamata wazalendo, kumbe hakuna.
Na kutumikisha pesa ndio nguvu za adui, lakini kwa kupigana adui wala hana nguvu yoyote ya kupiga mzalendo. Lakini pia wito kwa serikali kupitia raia. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali yetu, watu wanalilia sana, raia wanalia, wanasema mjipange, mupige adui. Tuna ndege, tuna kila kitu, lazima tupige adui ili tugomboe. Majina yangu naitwa ni Muteba, tukutane tena kwenye taarifa zingine zitakazokuja na uchambuzi. Chao.